Thumma qala taarifu al-irthi, arkanu tumeshajua maana yake ni nini. Sasa inakuja katika al-irthi. Hii kalima al-irthi maana yake nini? Pia taarifu al-irthi, nini maana ya kurithi? Lughatan, katika lugha ya Kiarabu hili neno masdar ni masdar, ni masdar inayotokana na kitendo waritha yarithu. Waritha yarithu, waritha amerithi, yarithu anarithi. Kwa hiyo kuanzia hapo irthan wa wirthan wa wirathatan wa irathatan, zote hizo ni masdar. Kwa hiyo irthu hii ni masdar ya neno waritha yarithu, kwa maana ya kurithi. Sasa wa maanahu, na maana yake hiyo al-irth, intiqalu shay hassan au maana, ni kuhama kitu kihisia au kimaana. Intiqalu shay ni kuhama kitu hassan, kihisia au maana au kimaana. Kinahama kitu vipi kihisia na kinahama kitu vipi kimaana? Amekuja na mfano wa minuhu, miongoni ya mifano katika hiyo kuhama kitu kihisia na kimaana. Amekuja na mfano hapa wa sentensi, anasema waratha fulanu lmala au almajda. Huu mfano hapa, mfano ambao unabainisha kuhama kitu kimaana na kihisia. Waratha fulanu lmala, amerithi fulani mali, amerithi fulani mali. Waritha fulanu lmala, amerithi fulani, yani au mtu fulani amerithi mali. Mpaka hapa ni kuhama kitu kwa hisia, kwamba mali hiyo imeonekana, kaichukua na kadhalika. Lakini ukisema waritha fulanu lmajda, amerithi fulani au mtu fulani amerithi almajda, utukufu au cheo. Hii hapa ni mfano wa kuhama kitu kimaana, kwa sababu cheo hakionekani, cheo hakishikiki, cheo huwezi kwenda ukakilamba ukajua kwamba hichi ni cheo. Sasa kimehama namna gani hichi cheo? Kimehama kutoka kwa fulani kwenda kwa fulani, kimehama kimaana. Lakini mali hapa imehama kwa hisia, mtu kaikamata kutoka kwa fulani ikaja kwake. Nadhani nimeeleweka hapo eh? Intiqalu shay hasan au maana. Hiyo ni katika lugha ya Kiarabu al-irth, kwa maana ya kuhama kitu kutoka sehemu au kutoka kwa fulani kwenda kwa mwingine. Wastilahan, neno al-irthu katika istilahi, na hii unaweza kusema ni istilahi alfardhiyin, istilahi ya watu wa fardh au wa mirathi. Anasema haqqun mali thabata limustahiqi ba'da mauti man kana lahu lisilatin bainahuma kaqarabatin au nikahin au wala. Vitabu kama mtakuwa havina shakli, mimi nikisoma wewe weka shakli itasaidia eh? Haqqun mali ni haki ya kimali, ni haki ya kimali.
Thabata limustahiqi, imethibiti kwa anayestahiki, yani imekuwa ni haki yake. Baada mauti man kana lahu, baada ya kifo cha yule aliyekuwa nayo hiyo mali. Lisilatin bainahuma, kwa kiunganishi baina yao, yani baina ya huyu anayestahiki na huyu ambaye aliyekufa. Bimauti, baada mauti man kana lahu, huyu ambaye aliyekufa ameipata huyu mwenye kustahiki. Lisilatin bainahuma, kwa kiunganishi baina yao wawili. Kiunganishi gani? Ka qarabatin, kama vile udugu, au nikahin, au ndoa, au wala, au wala. Wala tafsiri yake tutaikuta mbele kwa nafasi kubwa insha Allah. Kwa hiyo mirathi katika lugha ya Kiarabu ni kuhama kitu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, au kuhama mali kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Lakini katika istilahi ni haki ya kimali ambayo imethibiti kwa yule ambaye anastahiki kuipata baada ya kuwa yule aliyekuwa akimiliki amekufa, lakini lazima kuwe kuna kiunganishi baina ya hawa wawili. Kiunganishi hicho kama vile udugu au ndoa au wala. Hizi zilikuwa ni taarifu katika haya maneno mawili, arkanul irthi. Sasa tunaingia wa arkanul irthi thalatha, na nguzo za kurithi ni tatu. Nguzo za kurithi ni tatu. Al-awwal muwarrithu, wathani warithun, wathalithu mauruthu. Nguzo za kurithi ni tatu, ambapo ni vitu muhimu sana katika mirathi. Kosekana kimoja, maana yake mirathi hakuna, kama tulivyoongea katika umuhimu wa nguzo. Nguzo ya kwanza muwarithun, huyu ni mwenye kurithiwa. Nguzo ya pili warithun, huyu ni mwenye kurithi. Na nguzo ya tatu mauruthun, kinachorithiwa. Hizo ni nguzo tatu za mirathi: anayerithiwa, mrithi, kinachorithiwa. Muwarithun, warithun, mauruthun. Akikosekana muwarith hakuna mirathi. Akikosekana warithun, maana yake kukawa kuna muwarith na kuna mauruthu. Aikosekana warith, tunasema ndio hakuna mirathi hapo ya fardhun wa ta'sib, lakini inawezekana ikapita mirathi kwa maana ya wahusika wengine ambao wanarithi katika janibu zingine. Lakini pia mauruthu ikikosekana, kile kinachorithiwa, pia hakuna mirathi. Sasa haya maneno matatu au hizi nguzo tatu zimeenda kwa sherehe yake. Faqala rahimahullahu ta'ala, falmuwarrithu bisighati alfa'il. Hii kalima almuwarrith imekuja kwa sigha ya fa'il, muwarrithu huwa almayitu tahqiqan au hukman au taqdiran. Muwarrithu huyu ni maiti. Muwarrithu huyu ni maiti tahqiqan, kwa uhakika kabisa kuwa ni maiti, au hukman, au yawezekana amehukumiwa kuwa yeye ni maiti, au takdiran, au yawezekana amekadiriwa kuwa yeye ni maiti. Anaelezea sifa za huyu maiti, Yawezekana ikawa ni maiti ambayo kwa uhakika kabisa tunaamini huyu bwana amekufa kwa habari mbalimbali ambazo tumezipata au kwa kushuhudia kwa macho yetu kwamba bwana amekufa. Au yawezekana ikawa ni hakimu amehukumu kwamba jamani, huyu mtu amekufa. Na hii tutaifahamu mbele, hakimu anafikia hatua ipi ya kumhukumia mtu amekufa. Au takdiran, au tukakadiria tu kwamba huyu mtu amekufa, labda limetokea tukio fulani tukakadiria kwamba wewe bwana, kwa tukio kama hili wewe umeua, tukamhukumia huyu kwamba ameuawa kwa tukio fulani. Wataraka amwalan au huquqan lahu ala ghairihi, huyo maiti na akawa ameacha mali au haki zake juu ya mwingine, huyo ndiyo muwarithu. Walwarithu, na huyu mwenye kurithi ni nani? Huwa alhayyu inda mauti almuwarith, ni yule aliyekuwa hai inda mauti almuwarith, pindi anapokufa huyu mrithiwa. Anayerithi huwa alhayyu, ni yule ambaye aliyekuwa hai, au niseme ni mwanadamu aliyekuwa hai, inda mauti almuwarith, pindi huyu anayerithiwa anakufa, yani pindi anapokufa tu huyu anayerithi alikuwa yuko hai. Tahqiqan, kadhalika kwa uhakika kabisa kwamba alikuwa hai, au takdiran, au kwa kukadiria tu kwamba huyu tunamkadiria kwa mazingira kama haya, yeye yuko hai. Wayartabitu bihi, na anakuwa na mafungamano huyu aliyekuwa hai huyu mpaka kufikia hatua tumemhukumia kwamba yeye anarithi. Wayartabitu bihi, na anakuwa na mafungamano biwahidin, kwa moja, fa akthar, au zaidi ya moja, min asbabil irthi, katika sababu za kurithi. Kwa hiyo kunakuwa kuna mafungamano baina ya huyu ambaye mwenye kurithi na huyu ambaye anayerithiwa, kunakuwa na mafungamano baina yao kwa moja ya sababu za kurithi. Huyu tunasema huyu ni warithun. Walmauruthu, nguzo ya tatu hiyo. Walmauruthu, na kinachorithiwa, ma yatrukuhu almayitu, ni kile ambacho alichokiacha maiti, min malin, katika mali, ainan, mali ambazo zinazoonekana zinafahamika, ziko wazi, au haqqan lahu ala ghairihi, au yawezekana ana haki yake juu ya mwingine. Hiyo ndiyo mauruthu, au kwa maana nyingine utasema ni tarika. Kwa hiyo hizi ni nguzo tatu, zinapotimia basi tunaweza tukasimamisha mirathi. Ikipungua moja miongoni mwa nguzo hizo, maana yake mirathi haijatimia, wala huwezi ukarithisha hali ya kuwa aliyekufa hakuna, wala huwezi ukarithisha hali ya kuwa warithi hakuna, wala huwezi ukarithisha hali ya kuwa kinachorithiwa hakuna. Kwa hiyo uwepo wa nguzo hizi tatu zikiwa timilifu, basi ndiyo ni mpango mzima wa kwenda kurithi. Tayib, tumefahamu nguzo, tunaingia katika asbabul irthi, sababu za kurithi.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.